Muungano wa upinzani Azimio umezidi kulimbikizia serikali lawama kwa mauaji ya wafuasi wake wakati wa maandamano. Katika misa ya wafu ya walioangamia wakati wa maandamano hayo, viongozi wa upinzani wamesema serikali ya Rais William Ruto haiheshimu kwa vyovyote vile sheria za Kenya na kuwa imedhihirisha wazi iko tayari kuhujumu na kukandamiza uhuru wa Wakenya wa kuandamana. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina. Kwa mara ya kwanza tangu Rais William Ruto kuchukua hatamu za uongozi wa nchi, Rais mstaafu Uhuru Kenyata alishiriki jukwaa na vinara wa muungano wa Azimio wakati wa misa ya wafuasi wa upinzani walioangamia katika maandamano sehemu mbalimbali nchini.
Na wote tulio pembeni tuketi.
Jukwaa hili likifungua ukurasa wa siasa, viongozi wa upinzani wakizidi kurushia serikali cheche za maneno kwa mauaji ya waandamanaji hao.
Like law-abiding citizens who also had faith in our constitution, they gathered to exercise their right to peaceful assembly and free speech. They hoped that someone sitting in the presidency, the National Treasury, the Kenya Revenue Authority and Parliament would take note of and act on their grievances. They ended up taking bullets.
Kenya Kwanza ikishikilia maandamano ya upinzani yalikuwa nia ya mrengo huo kuondoa serikali ya Rais William Ruto mamlakani. Azimio wamejibu wakisema madai hayo si kweli, bali ni dhihirisho tosha kuwa serikali imeingiwa na woga baada ya kushinda kutimiza ahadi kwa wananchi.
The people we have lost and those nursing injuries had no capacity to overthrow a government. They had no capacity to own guns. Indeed, they had none. They lacked the very basic of the basics. Unga, sugar, milk, school fees, bus fare, and rent.
Azimio wanakariri Rais Ruto haheshimu kwa vyovyote vile uhuru wa waandamanaji ulioko kwenye katiba, mbali na kuhujumu sheria nyinginezo na kukandamiza wananchi wake.
Is Article 37 of our Constitution mere words of no value or relevance and offers no protection to citizens? Has Kenya Kwanza indeed suspended the Constitution?
Huku mahakama ikiwa imeondoa marufuku iliyowekwa kwa mswada tata wa fedha wa mwaka 2023, muungano wa Azimio umesema utatangaza msimamo wake hapo kesho na kuwaeleza wafuasi wake hatua ya kuchukua.
I also want to announce on our behalf that on Sunday the 30th of July, that is day after tomorrow, we shall communicate to the nation our next course of action with regard to anti-tax protests.
Rais mstaafu Uhuru Kenyata na kinara wa upinzani Raila Odinga hawakuongea katika hafla hiyo, jukumu hilo likiwachiwa Kalonzo na viongozi wengine wa Azimio. Henry Tende, Look Up TV.